Wow. Na tumaini ya kwamba uko salama, mzima wa afya. Naendelea kukupa madini yaweze kusaidia katika namna moja ama nyingine. Na kushauri wewe mwanaume unayenifuatilia popote pale unaponifuatilia, tafuta mwanamke msaidizi, usitafute mwanamke wa muonekano, kwa sababu msaidizi ana mionekano yote. Msaidizi ana muonekano wa kazi, msaidizi ana muonekano wa kuitunza familia yako, msaidizi ana muonekano wa kukiendeleza kizazi, msaidizi ana muonekano wa kuishika bustani ya Eden, kuilima na kuitunza. Msaidizi anaweza kukusaidia ukafikia ndoto zako. Moja ya vitu vikubwa sana vinavyowafirisha vijana wengi katika maisha leo, wanapambana na shape, hawapambani na msaidizi. Tafuta msaidizi. Usisahau vitabu vya dini vinasema Mungu alipoanzisha idara ya mahusiano, basi alileta msaidizi, hakuleta mke. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Adam, huyu ndiye atakuwa msaidizi wako. Kwa hiyo msaidizi akaja katika bustani ya Eden, akawa pamoja na Adam ili amsaidie. Mwanamke ni msaidizi. Na jitahidi sana we mwanaume kuacha ubishi. Unapoishi na mwanamke, mwanamke amepewa uwezo mkubwa sana katika engo ya usaidizi. Usisahau, msaidizi sio msukule, msaidizi sio mjinga, msaidizi sio kupelekwa pelekwa, msaidizi sio kufokewa, msaidizi sio kununiwa. Mpe muda mwanamke akushauri. Moja ya vitu vingi sana ambavyo wanaume wanaferi katika dunia ni kujiona wao wamekamilika na kujua kila kitu. Hakuna mwanaume aliyekamilika isipokuwa na mwanamke mwenye akili, msaidizi. Ndio maana Mungu akaona haitoshi mwanaume kukaa peke yake kwenye bustani ya Eden, ilibidi amtafutie msaidizi wa kufanana naye. Siku zote unapomweka mwanamke awe msaidizi katika jambo, basi jambo hilo huenda kwa spidi kubwa sana. Unapomweka mwanamke awe katika kampuni, katika kanisa, katika shirika lolote, basi mwanamke ule akiwa na uwezo mkubwa wa kusimamia, basi mambo huwa yanakwenda vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana wewe mwanaume unapokuwa unaishi na mwanamke, hakikisha kwamba ni msaidizi. Mpe nafasi ya kuongea mwanamke, mpe nafasi ya kukushauri. Acha kujifanya unajua kila kitu. Utakapompa nafasi ya kuzungumza, utauona uwezo mkubwa wa mwanamke. Usiangalie elimu yake. Mungu hajaweka uwezo kwa mwanamke kwa sababu ya shule. Hiyo ni nature Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Mheshimu mke wako hata kama hana degree. Mheshimu mke wako, mpende tu hivyo hivyo alivyo, usimdharau. Muone anafaa, muone ana thamani mbele zako. Mpe muda wa kuzungumza na wewe, msikilize. Zima gari, zima AC, zima kila kitu, zima TV, tupa mbali remote, kaa chini ya miguu yake, mwambie mke wangu, naomba leo uzungumze na mimi. Nini unapaswa kunishauri? Nini ambacho unacho kwenye moyo wako? Mambo mengi wanawake wanashindwa kuongea na waume zao, wanakwenda kuongea na ndugu zao, wanakwenda kuongea na marafiki, saluni, mahotelini, mahospitalini, sehemu mbalimbali. Mwanamke amekuwa kama kichaa. Kwa nini? Kwa sababu anayo pentagon ndani ya moyo wake, ana flow ambayo anatamani kurelease, kuitoa ili iweze kusaidia dunia. Kwa hiyo yule mwanaume ambaye mwanamke anaye ndiye anategemea kwamba atashare naye kile alichonacho ili gurudumu la maisha alilonalo mume wake liweze kuwa jepesi. Matokeo yake mambo yanaharibika. Alafu mambo yakaharibika, mwanamke huyo huyo anakuja anakusaidia, anakuogesha, anakutawaza, unakaribishwa katika kaburi. Lakini laiti ungemsikiliza ukamuelewa kwamba ni msaidizi, akikwambia no, acha acha, na kumtii, basi ungefika mbali. Chukua hiyo, itakusaidia. Thank you.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.